Na mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na wakati mgumu haswa siku kama ya leo ya Jumapili ambapo atakuwa anahudhuria kanisa mahali popote alipo, lakini analazimika kuandamana na maofisa wengi wa usalama ili kumlinda kutokana na Wakenya ambao huwa wanamheckle, Wakenya ambao huwa wanamfukuza, Wakenya ambao huwa wanampigia makelele. Na hakuna mtu ambaye anatarajia, mtazamaji wangu, mtu ambaye anatembea na ulinzi mkali kama William Samoei Ruto anaweza kuwa heckled, anaweza kufukuzwa. Na hii yote ni kwa sababu, mtazamaji wangu, Wakenya wamechoshwa na hii serikali, ambapo sasa wanamsukuma William Samoei Ruto aweze kudissolve ile parliament, wanamsukuma William Samoei Ruto aweze kujiuzulu. Na siku ya leo William Samoei Ruto pia hatakuwa na wakati mgumu wakati atakuwa anatoka kanisani, kwa sababu wale Wakenya ni kama huwa wanamtegea William Samoei Ruto wakati anatoka kanisani, anapotuanza zile ziara zake za kisiasa na kuhutubia Wakenya kule nje. Sasa hapo ndio anapata nafasi mzuri ya kumheckle, ya kumfukuza. Na hata pale ndani ya kanisa, mtazamaji wangu, wale wahubiri ambao walikuwa wanatumika na viongozi wa kisiasa. Kanisa imekuwa ikitumika kwa muda mrefu na viongozi wa kisiasa kupeana fake promises. Viongozi wa kisiasa wanaenda pale ili tu kanisa lionekane ni mahali mzuri, lakini mtazamaji wangu, kanisa limeanza kuwageuka hawa viongozi wa kisiasa. Wakati hawa wahubiri wanahubiri siku hizi, mtazamaji wangu, wanaongea ukweli, hawataki tena mambo ya kudanganywa, kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya fake promises, na hawataendelea kunyamaza licha na kuwa wanapewa ile sadaka kubwa tu kwa kuwanyamazisha ama maendeleo yanafanyika pale kanisani, lakini Wakenya wengi ndio wanaumia, mtazamaji wangu, na ni jambo ambalo linawafanya Wakenya waweze kumheckle William Samoei Ruto, linawafanya Wakenya waweze kumpigia kelele William Samoei Ruto. Kila mahali tu anapoenda anajaribu kuwaongelesha Wakenya, wanasema hapana. Akiuliza ni wangapi wanakubaliana na mimi, Wakenya wanasema hapana. Yaani hakuna mtu ambaye anakubaliana na mambo ya William Samoei Ruto kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba mengi ya mambo ambayo huwa anayazungumza ni mambo ya uongo na ni mambo ambayo ni magumu kuyatimiza. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto bado atahudhuria kanisa mahali popote alipo, licha anakuwa ni uhuru wa kila Mkenya kwenda mahali popote na kuabudu, lakini kwa William Samoei Ruto inakuwa ngumu zaidi kwa sababu Wakenya wengi huwa wako pale wanamgoja ili waweze kusikia yale mambo ambayo hatawaambia, huku wengine wakiwa na nia tofauti maybe ya kumheckle, ya kumfukuza na pia kumpigia makelele. Mtazamaji wangu, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.